Has billion.
Leo tumekutana na Hbaba hapa na tulikuwa tuna ukakasi kutokana na stori zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi jipya ambalo lilikuwa lina mashtati makubwa sana mjini Instagram, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawapo tena pamoja. Lakini sasa mimi sina majibu zaidi. Hbaba yuko hapa atuthibitishie. Kwanza nataka nifahamu Hbaba, penzi la Harmonize na KAJALA vipi, unaona lina uhai?
Mm.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Na tulikuwa tuna ukakasi kutokana na stori zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi jipya ambalo lilikuwa lina mashtati makubwa sana mjini Instagram, lakini kwa sasa hivi inasemekana kwamba hawapo tena pamoja. Lakini sasa mimi sina majibu zaidi. Hbaba yuko hapa atuthibitishie. Kwanza nataka nifahamu Hbaba, penzi la Harmonize na KAJALA vipi, unaona lina uhai?
Mm. Limeshakufa tayari, kimeumana na kimeumana vibaya kwa sababu wamepigana sana, walipigana sana, kapigwa ngumi yule mtoto wa watu, kapigwa ngumi yule, arudi tena, akirudia basi ni sugu. Unajua ikifikia hatua ukiona mwanamke anabeba begi kichwani, mgongoni, anaanza kukimbia, ogopa sana hicho kitu.
Kwa sasa wewe uliyajulia wapi Hbaba? Kwa sababu tunajua sasa hivi huko pamoja na Harmonize, lakini unatuambia yule mwanamke alipigwa akakimbia na begi. Hizi taarifa umezitoa wapi sasa?
Mimi si msema kweli, msema kweli ndiye anayeletewa taarifa zote.
Ndio.
Hao wengine hawapatagi hizo taarifa. Yaani taarifa za ukweli za kuhusu kinachoendelea, kuhusu popote unapotaka wewe, onana na Echi. Kwa hiyo sasa hivi penzi alipo, kimeumana, kweupe. Mwanamke akakimbia South Africa, sio kapata nini, atajua mwanaume naye anashinda jimu, yuko na Ibra tu sasa hivi. Sasa hayo yote angeyafanya kipindi kile, anaenda na K gym na Ibra anaenda naye. Sasa leo K hayupo, Ibra ndo anaenda naye gym. Kwa hiyo unataka kuaminisha watu nini?
Sasa tuliweke sawa ili kwa kumalizia hapa. Wewe kama wewe unahisi shida ilianzia wapi? Ni kwa KAJALA au kwa Harmonize?
Wote hawajatulia. Wote hawajatulia.
Kivipi yani?
Yaani wote hawajatulia, ni K hajatulia, Nyadundo hajatulia. Nyadundo tatizo lake ana tamaa, yani anapenda penda ovyo. Afu kupenda penda ovyo kwake kunamsababishia matatizo. Kwa K hawezi kukubali. Wale wote hawajatulia kwa kifupi. Kila mmoja ana target yake. Niliwaambia kila mmoja anataka kulipiza kisasi kwa mwenzie. Kisasi imekiona. Hakuna penzi, hakuna gym, hakuna chochote sasa hivi. Waanze kunyanyua machungwa.
Je, tutegemee labda kuna nyimbo inatoka labda, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo kidogo walifanya kitu cha namna hii.
Nyimbo atatoa, lakini nyimbo zake hazifanyi vizuri sasa hivi. Yaani mimi nishamwambia ili uimbe vizuri, omba radhi kwa wote uliowakosea. Anza kwa Diamond, njoo kwangu nilipe hela yangu. Nenda kwa wote. Tofauti na hapo, watu watakuwa kupungia mkono wa kweli taratibu. Yaani yule sasa hivi watu wanamfanyia hivi taratibu.
Mwana Hasbilion baada ya kufanya exclusive interview na Aggy, na of course yakawapo maneno mengi sana Aggy aliyazungumza. Nadhani mliona namna ambavyo alikuwa hata mimi ananichanganya Kiingereza so Kiingereza hakikai. Lakini pia tukapiga story kuhusiana na swali lile la mapacha, ikaonekana pia hayuko vizuri. Tukapiga pia na story kuhusiana na mwanaume ambaye anamhitaji, akasema anahitaji mwanaume ambaye ana uwezo wa kumpigia deki na vitu vingine. By the way, tutazame hii video kabla tujazungumza na manager. Okay, sawa, video ndio inapiga hapo mzee wangu. Ile yapita nadhani video imeisha. Tunaenda kupiga sasa story zetu. Huyo ndo Aggy. Nimemtafuta meneja wake tuweze kuzungumza naye kwa sababu ya yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Aggy, my brother kabisa. Bwana, ndugu yangu, kwema kwanza?
Kwema kabisa.
Maisha yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Maisha ya mziki na maisha mengine binafsi.
Yote yanakwenda kwa pamoja. Tunapambana.
Hivi mnategemea mziki tu wa Aggy kuishi mjini ama tuna mambo mengine pia tunaishi nayo?
Nje ya kumanage Aggy Baby na biashara zangu tu tofauti tofauti ambazo zinaniweka mjini.
Yeah.
Zinanipa riziki.
Aggy nimeona ni mwanamuziki of course. Ameachia hata nyimbo juzi. Inaitwaje by the way?
I like that.
I like that.
I like that.
Kwa nini sasa I like that?
Kutokana na kilichoimbwa ndani kimeweka maudhui ya nyimbo tukaamua kuiita I like that. Ndio.
Ni kwa nini Aggy hujatafuta mwanamuziki mwingine? Maana kuna matusi hivi yanatokea Instagram HBTV mpaka anasema manager anasoma.
Ni Aggy kwa sababu mara ya kwanza katika kuhangaika kwangu kwenye biashara ya mziki nilikutana na Aggy kwenye mazingira ya studio.
Yeah.
Nikasikia ngoma yake ambayo ni mara ya kwanza, nikaisikia ngoma yake nikaona ni ngoma nzuri.
Yeah.
Ilinivutia, tukabadilishana namba na Aggy Baby pale, lakini baadaye tukapotezana.
Yeah.
Mimi nikaendelea na biashara zangu na yeye akaendelea na mambo yake. Lakini siku ya siku tu nikashangaa Aggy Baby kanipigia, kwa sababu tulivyoonana studio tulibadilishana mawili matatu.
Yeah. Okay.
Kumbe Aggy Baby alimuingia kichwani. Basi siku na siku napigiwa simu, bwana naomba meeting na wewe. Meeting ya nini? Naomba meeting ya kazi. Basi mimi nikaona kama ni bahati. Basi nikaonana naye, mwisho wa siku ndio kao manager mpaka nimefikia hapa.
Yeah, okay.
Yeah.
Kumbe tayari umekutana naye akiwa anapiga muziki.
Yeah, alikuwa ndo anarekodi nyimbo yake ya kwanza.
Okay.
Lakini alikuwa bado hana manager. Alikuwa tu studio anarekodi kwa Mr. LG. Lakini alikuwa bado hana manager wa kumanage muziki wake. Yeah.
Najaribu kuimagine of course kwa upande wa ninavyomfahamu Aggy, sababu nilipiga naye interview, nilipiga naye story nyingi, na kulikuwa na ugumu wowote maybe wa wewe kumface na kuhitaji mawasiliano? By the way, ni mtoto mzuri, wanasema wabongo, mtoto ni mkali. Kulikuwa na ugumu wowote ule labda wakati unafuatilia kuhitaji kufanya naye kazi?
Kiukweli nisidanganye, kama nilivyoongea mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikutana na Aggy Baby studio.
Yeah.
Wakati yuko studio anarekodi nyimbo, basi tulipata muda wa kupiga story tukiwa wengi. Kwa hiyo hapana, tulikuwa wengi.
Hamkuwa wawili? Brother.
Tulikuwa wengi, producer, sound engineer, walikuwa watu wengi kwa kweli.
Okay.
Kwa hiyo pale kila mtu alikuwa anashare mawazo yake.
Yeah.
Sasa pale kila mtu kushare mawazo yake, nafikiri Aggy Baby aliona mawazo yangu kuanzia pale.
Yaani kichwa kimetulia hiki. Oh, brother, sawa. Maanake kwenye story ambazo mlikuwa mnapiga alikuwa anaona kabisa huyu nikikaa naye tunaweza tukaenda sehemu.
Yeah, of course nafikiri hivyo. Sina uhakika sana kwa sababu yeye hapana, hapana.
Kama mnanikataa.
Usisahau kusubscribe, kulike na